Wa zamani wa jimbo la Singida Mashariki kutokea chama cha upinzani nchini Tanzania Chadema, Tundu Lissu ambaye alipigwa risasi na watu wasiojulikana amesema hakuna mazingira ya kuzungumzia masuala ya kisiasa ndani ya Tanzania. Mwanasiasa huyo ametoa kauli hiyo akiwa mji mkuu wa Ujerumani Berlin. Tundu Lissu ambaye kwa sasa anaishi uhamishoni nchini Ubelgiji amekutana na mwandishi wetu wa Berlin Harrison Mwilima na kufanya naye mahojiano. Kwanza alimuuliza kwa nini anaitembelea Berlin hivi sasa.
Sababu inayonileta Berlin siku zote na ambayo imenileta sasa hivi ni ile ile, kuzungumza na kushauriana na wawakilishi wa serikali ya Ujerumani, wawakilishi wa bunge la Ujerumani na wananchi wa Ujerumani, wawakilishi wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kuhusiana na masuala ya kisiasa ya Tanzania.
Lakini kwa nini Berlin? Kwa sababu kuna sehemu nyingi unaweza ukarudi nyumbani ukaongelea mambo haya nyumbani. Kwa nini Berlin na kwa nini nje ya nchi?
Ukisema naweza kurudi nyumbani kuzungumzia masuala haya, unasahau kwamba niko nje ya Tanzania miaka miwili sasa hivi, kwa sababu kuna watu ndani ya Tanzania ambao walitaka kuniua na walinipiga risasi 16 nife. Tunazungumzia masuala haya nje ya Tanzania kwa sababu mazingira ya kuyazungumza mambo haya ndani ya Tanzania yamekuwa magumu sana.
Na ni kipi ambacho unafikiri washirika wenu wa Ujerumani wanaweza wakasaidia katika hili?
Washirika wetu wa Ujerumani pamoja na jumuiya ya kimataifa ina uwezo wa kusaidia katika mambo mengi sana. Tanzania ni sehemu, kwa sababu ni sehemu ya jumuiya ya kimataifa, tumejifunga katika mambo fulani fulani ambayo jumuiya ya kimataifa imekubaliana nayo na sisi tumekubaliana nayo. Kwa mfano, sisi tumesaini mikataba ya kimataifa ya haki za binadamu. Sasa inapofika mahali ambapo hatutimizi wajibu wetu kwa Watanzania, hatutimizi wajibu wetu kwa jumuiya ya kimataifa, ni sahihi kabisa kwa jumuiya ya kimataifa kuingilia kati.
Lakini mtu Bwana Tundu Lissu, mtu anaweza akasema hata hiyo jumuiya ya kimataifa kwa mfano kama nchi kama Ujerumani ikipata matatizo, unafikiri inaweza ikaenda kwenye nchi nyingine kujitetea? Kwa nini iwe kwa upande mwingine? Kwa nini Tanzania kuja kuongelea mambo yake nje, lakini nchi za wenzetu hawaji kwa mfano kuongelea mambo kama haya katika nchi zetu?
Tunazungumzia Ujerumani ambayo imesaidiwa na jumuiya ya kimataifa mara nyingi sana. Hatuji Ujerumani tu, tumekwenda Marekani, tumekwenda Canada, tumekwenda Uingereza, tumekwenda Kenya, tunaenda mahali popote pale ambapo tunaamini tutapata msaada wa matatizo yetu ya nyumbani.
Huyo ni mwanasiasa wa upinzani kutoka Tanzania ambaye hivi sasa anaishi uhamishoni nchini Ubelgiji kutokana na hali ya kisiasa huko Tanzania, kama alivyozungumza na mwenzangu Harrison Mwilima akiwa Berlin.